Kwamba hawa wakandarasi hatuna tena sababu na visingizio ya ni kuachana nao, na tulisema si kuachana tu nao, lakini fedha walizokula watazitapika. Najua haikuwa rahisi, na nikushukuru sana Katibu Mkuu, umelinivumilia sana. Nilikuwa mkali sana, lakini tulikuwa tunasimamia maslahi ya wana Mwanga, wana Same, ili haki yao itendeke na fedha zile zilizotolewa ili ziende zikalete matokeo chanya. Nashukuru sasa tunaenda kusema hadharani bilioni 27 zinarejeshwa. Lakini si kurejeshwa tu, lazima tupate funzo. Utekelezaji wa miradi ya maji inaanza na upatikanaji wa mkandarasi mzuri. Ukimpata mkandarasi pasua kichwa, madhara yake ni makubwa sana. Nikushukuru sana Katibu Mkuu, mageuzi makubwa ambayo tunayafanya katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini la pili, design ya miradi ya maji. Mradi ambao unatakiwa kutengenezwa kwa gharama fulani, isitokee baadhi ya wataalamu mkaanza kufanya over design ya miradi. Tumejifunza mengi sana. Katibu Mkuu, nilikutuma tujiridhishe huu mradi. Eneo pale la Kivele Usangara, eneo lile lilikuwa linahitaji pampu ngapi? Pampu zinazohitajika ni 6. Wataalamu mnaweka pampu 11. Pana. Gharama zile anazibeba nani? Mwisho wa siku tutakwenda kumuumiza mwananchi. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Niwaombe sasa wataalamu, vikao tena na michakato ambayo haina ulazima tuachane nayo. Tumeshafanya vikao vya kutosha kila maeneo, wahisani ambao kwa maana wafadhili tumeshakutana nao, tumeshaweka mambo yetu sawa. Tumekutana nao juzi wenzetu wa Wizara ya Fedha, tumezungumza nao, tumekubaliana mradi uendelee na fedha na wao ambazo zinazotakiwa kuzitoa tutazitoa, lakini sasa hivi ni kazi tu na zege halilali. Na huu mradi asitokee mtaalamu, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mtumishi yoyote ambaye anataka kukagua kwa nafasi yake wakasema huu mradi wa wizara, huu ni mradi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu nyinyi ndio mnautumia. Kwa sababu hipo dhana wakati mwingine baadhi ya mambo kusema hii ni wizara. Hapana, huu ni mradi unaotumiwa na wana Kilimanjaro na wasimamizi wa kwanza ni wale ambao wanufaika. Kwa hiyo wana haki ya kujua katika kila jambo katika miradi yetu ya maji. Sisi wizara ambayo tunaongeza, hatutaki usiri juu ya utekelezaji wa miradi ya maji, tunataka ushirikishwaji. Niwaombe sana wataalamu, tumeshazungumza na tumekushaelekezana hapa, sina sababu ya kurudia. Katika mkoa huu wa Kilimanjaro na mikoa mingine tunaona kabisa kuna vikao vya road board siku mbili, watu wanatoa taarifa ya barabara na huduma zingine. Tunataka kwenye wizara yetu ya maji tuwe na vikao viwili katika mwaka, si mkoani tu, hadi wilayani. Kabla ya bajeti lazima waheshimiwa viongozi waseme bajeti hii tunataka twende tukatekelezewe miradi gani, na baada ya bajeti kupita mfanye kikao, mweleze bajeti hii tumepitisha mradi huu huu na huu, ili waweze kuifahamu na waende kuisimamia juu ya utekelezaji wake, wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lingine, tumeanzisha RUWASA. RUWASA hatujaianzisha iwe mbinguni yelee isiulizwe, lazima ikatoe taarifa kwenye mabaraza ya madiwani huko, ili kuhakikisha kwamba wao wanapanga, wanatoa mawazo yao, ili mwisho wa siku twende tukatoe dhana ile ya ushirikishwaji na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini lipo ambalo tulilizungumza na mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tuliona na tuliopata malalamiko juu ya watumishi ambao walikuwa wanatekeleza mradi pale wa Same Mwanga, wanadai fedha zao, na tukatoa maelekezo ya wizara kwamba tujithibitishe kwa maana ya uhakiki. Baada ya kuhakiki, Tumeona madai halisi ambayo tunaodaiwa ni milioni 913,770,000, si ndio bwana? Lakini katika haya madeni kuna mgawanyiko. Kuna madeni ambayo wanatakiwa walipwa na NSSF, lakini kuna madeni ambayo sisi kama wizara ambao wanatudai moja kwa moja. Madeni ya wizara wanayotudai moja kwa moja ni milioni mia tatu na ngapi? Milioni 367. Asiyefanya kazi na asile, lakini kwa mtu ambaye amefanya kazi na anadai, katibu mkuu, naomba hawa watu walipwe haraka.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.